Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa media yetu popote ulipo, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Mbunge wa Simanjiro kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi mkoani Manyara Christopher Ole-Sendeka gari lake limeshambuliwa kwa kupigwa risasi eneo la Ndaleta wilayani Kiteto wakati akiwa na dereva wake akielekea jimboni kwake Simanjiro. Ni taarifa ya kushtua mno, mbunge Ole Sendeka wa Chama cha Mapinduzi kushambuliwa kwa risasi na alikuwa na dereva wake na ni wakati akielekea jimboni kwake. Tukio kama hili linatukumbusha mwaka 2017 ambapo makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu aliposhambuliwa na watu wasiojulikana mwaka 2017 akapelekwa Nairobi kwa matibabu, lakini akaelekea Ubelgiji kwa matibabu, ndipo ambapo akapata matibabu na kupona, lakini gari yake ilipigwa na risasi zaidi ya 25 na mwilini mwake risasi 16 ziliingia kwenye mwili wake, lakini Mungu ni mwema, Tundu Lissu yupo hai. Mbunge Ole Sendeka ambaye ameshambuliwa pia amepata nafasi ya kutolea ufafanuzi kilichotokea, lakini pia God Bless Lema amefunguka mazito kwa tukio kama hili ambalo limetokea, tukio la kushtua mno na tukio baya. Watu wasiojulikana wamemfyatulia risasi zisizopungua nne mbunge wa Simanjiro mkoani Manyara Christopher Ole-Sendeka akiwa ndani ya gari yake safarini na dereva wake majira ya saa 1 na kisha kukimbia muda mfupi baada ya mbunge huyo kuanza kupiga risasi juu kuwatishia. Hivyo mbunge naye alikuwa amejihami, ametembea na silaha yake, hivyo akapiga juu risasi, miamba ikaamua kukimbia. Akiongea baada ya tukio hilo kwa njia ya simu, Sendeka amesema ni kweli nimeshambuliwa kwa risasi majira saa 1 kasoro katika wilaya ya Kiteto kati ya kijiji cha Ngabolo na Ndedo. Kulikuwa na gari ambayo ilikuwa inanifuatilia kwa nyuma, tukawapisha kidogo kama tunataka kuwapisha wapite kulia. Walipofika usawa wetu wakaanza kumimina risasi kwa dereva, na baada ya hapo wakavuta kwenda mbele, halafu wakaanza kupiga za usoni na sisi tukakata kona kugeuza, na mimi nikaanza kupigapiga risasi za juu pale kuwatishatisha, ndiyo tukafanikiwa kugeuza na kuondoka. Walikua na silaha kubwa na silaha ndogo, hakuna aliyepata madhara. Tulikuwa mimi na dereva wangu, ni gari tu ndiyo wameichakazachakaza, wameipigapiga mpaka sasa, kwakuwa tumekuja gizani huku hatujazihesabu, lakini zipo risasi moja, mbili, tatu, nne, kama nne hivi hatujazihesabu, lakini nne au tano hivi zipo waziwazi. Matundu ya risasi yanaonekana kwenye gari. Kuhusu kwa nini nimeshambuliwa, bado sijui, bado siwezi kusema jambo kwa wakati huu. Sio rahisi pia kujua sura za waliohusika katika kipindi kama hicho. Mbunge Ole Sendeka amezungumza baada ya kushambuliwa. Yani kama movie, watu wanamfuatilia kufika mbele, gari wanampisha apishe, ndipo walipoanza kumshambulia upande wa dereva, lakini wakaenda kwa mbele wakaanza kuwashambulia. Mbunge akachomoa chuma, dereva akakunja kona, wakaanza kupiga risasi juu, ndipo miamba ikaamua kukimbia na pona pona ya mbunge Ole Sendeka ikawa imepatikana. Ni tukio ambalo lilitokea pia mwaka 2017 ambapo Tundu Lissu alishambuliwa kwa risasi nyingi mno. God Bless Lema anasemaje kufuatia tukio kama hili? Kupitia ukurasa wake wa X ambao zamani ulikuwa unajulikana kama Twitter, God Bless Lema ameandika mambo mazito kufuatia tukio hili la mbunge Ole Sendeka kushambuliwa. God Bless Lema ameposti picha hapa ya mbunge na kuandika ni hatari sana. Tukio la pili, mbunge kushambuliwa kwa risasi nchini.
Lakini siku ile mlipopuuza Mheshimiwa Lissu kushambuliwa kwa risasi, ni siku mlipanda mbegu mbaya sana. Dhambi ni kama klorokwini iliyopakwa sukari, inaanza na utamu halafu inaishia na uchungu. Labda wahalifu sasa wana ujasiri wa kusema tukiua mbunge uchunguzi wake haufanyiki. Ujasiri huu unapaswa kufutwa kwa kuwakamata waliomshambulia Mheshimiwa Lissu na wote wanaohusika na tukio hili la Ole Sendeka. Wakati mgumu mlionao ni mtafanyaje uchunguzi haraka wakati suala la Mheshimiwa Lissu hamkuwahi kulichunguza? Dhambi ni mbaya. Nampa pole Ole Sendeka na dereva wake. Msipowakamata hali itakuwa mbaya sana siku za usoni. Hiki ndicho alichokiandika God Bless Lema kwamba wasipowakamata ambao wamehusika na shambulio hilo, basi hali itakuja kuwa mbaya siku za usoni, lakini pia wakamate na waliomshambulia makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Tundu Lissu. Nimepitia maoni hapa ya watu. Huyu anasema God bless Lema, nakumbuka ulishawahi kusema wakimaliza kuwaua wapinzani wataanza kuuana wenyewe kwa wenyewe. Lakini pia huyu mwingine anasema God bless Lema, wakati utasema ni suala la muda tu. Lakini pia mwingine anasema God bless Lema, nilitamani wamuue ili nao CCM waelewe somo tunalo wapa kila siku. Mungu wangu. Lakini pia mwingine anasema mnatolewa kwenye reli kirahisi sana. Lakini pia huyu mwingine anasema atakuwa akajishambulia mwenyewe huyo, hizo si ndo zinakuaga kauli za CCM na polisi wao. Lakini pia huyu mwingine anasema wanatengeneza tatizo la kufifisha ripoti ya CAG. Lakini pia mwingine anasema lazima wauane kwa tamaa zao. Lakini pia mwingine anasema tena hapa, God bless Lema, nakumbuka ulishawahi kuzungumza hili, si mara ya kwanza, lakini watakuja kuelewa, acha wauane wenyewe kwa wenyewe. Hii ni taarifa mbaya mno, mbunge wa CCM Ole Sendeka kushambuliwa kwa risasi na watu wasiojulikana akiwa kwenye gari na dereva wake akirejea jimboni kwake, lakini wametoka salama, yaani yeye pamoja na dereva wake wapo salama. Ole Sendeka akiwa na dereva wake, gari lao ambalo limeshambuliwa kwa risasi halijazurika kama tulivyosema, lakini kaimu kamanda Mwakatundu amebainisha kuwa polisi wanaendelea na uchunguzi na hakuna anayeshikiliwa kutokana na tukio hilo. Na kaimu kamanda amesema kuwa kwa sasa Ole Sendeka na dereva wake wapo kituo cha polisi Kiteto wakiendelea kuhojiwa kuhusu tukio hilo. Mengi zaidi nitaendelea kukujuza kama itabainika ni wakina nani na ni sababu gani ambayo imepelekea wao kufanya shambulio hilo, basi tutawajuza hapa. Kubwa zaidi, endelea kukaa karibu nasi. Hii ni Uhuru Media Online.